Majinga, yapo mapuuzi, na wapo wenye kumpenda mama kwa dhati. Wakimwona mama yao analia na wao wanalia, na wapo wengine oya oya tu, ili mradi walizaliwa na nani? Na mama huyu. Na wapo wengine wanataka kuchukua NSSF tu ya mama. Wakimwona mama katulia, mama tuko pamoja, lakini wakiangalia bwana mwewe, tuko pamoja, tuko pamoja. Sisi hatuwezi kukubali katika watoto milioni 60 sisi tuliokuwepo hapa hatuwezi kukubali mama adhalilike. Haiwezekani katika watoto milioni 60 atokee mtoto mmoja amtukane mama. Mara ya kwanza alitoka mtoto huyu akasema mama atahama hii nyumba tena kwa kanda mbili. Kaka zetu wakamchukua wakamfunza adabu kidogo. Juzi amesahau, anatoka tena anasema kwenye Twitter, kwenye mitandao, anasema mama yetu ni mama mama ambaye tunakula kwake, tukiumwa tunatibiwa, tukilia tunanyamazishwa, tukitaka ajira tunapewa, tukitaka mama huyu anatoka anasema huyu mama sio mama yetu, ni mama wa vikoba. Na zaidi anamtukana akiamini amezaliwa peke yake kwenye familia ya watoto milioni 60. Niwaambie, chezea ndevu, usimchezee mama. Chezea sharubu, usimchezee mama. Juzi tumetoka kuadhimisha siku ya mama duniani. Kila kona ilimsifia mama na ilimsifia mwanamke. Lakini kikubwa zaidi, nchi yetu imebarikiwa kuwa na siasa tendaji huru. Mama amesema kwenye siasa kuweni huru, lakini isifike mahali tukadhalilishana na kutukanana. Ndugu zangu, siasa ni hoja na sera. Siasa, ukiona mtu anatukana na anafanya siasa anatukana, huyo amefilisika sera kichwani, ameishiwa, hana mahitaji. Mheshimiwa Rais akafika mbali zaidi, wapeni wanasiasa uhuru wa kujitangaza kwenye majukwaa na wapeni wanasiasa ulinzi wa uhakika wanapoanza na kumaliza. Nani kama mama? Anatokea mtu mmoja tena hapa mpaka Tabata akiwa peku. Lakini kikubwa zaidi, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kama mama na kama mlezi wa taifa hili, Mheshimiwa Rais amepata bahati ya kupata watoto milioni 60. Amepata watoto milioni 60, na watoto hawa milioni 60 wote anawakumbatia na kuwalea vyema. Akaangalia jicho lake la pili kama mama, kuangalia watoto wenye uhitaji, akapeleka viatu Tabora, vijiji viatu Lindi na Mtwara, akapeleka viatu Hanang tena mara mbili kwa watoto wenye uhitaji. Lakini mama hakuchoka. Mama kama mlezi ambaye ana watoto milioni 60 kwenye taifa hili, mama akaangalia na upande wa pili wa makundi ya watu wenye uhitaji wakiwepo walemavu. Kabla Mungu hajamchukua, walemavu walikuwa na kimbilio lao mengi. Mama akaona hao watoto wasiwapweke, Kapanga kuwa anakutana na makundi ya walemavu, lakini la zaidi kawajengea shule zao, kaboresha shule, kaboresha huduma ya mahospitali kwenye makundi ya maki. Hili kundi ni kundi lenye uhitaji. Mama akaenda mbali zaidi, anaenda kutimiza miaka mitatu. Miaka mitatu ya Mheshimiwa Rais anayotimiza ni miaka mitatu ya utendaji. Tumepita hapa katika misukosuko, umeme, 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 uo, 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 uo. Lakini tulikuwa tunataka umeme wetu wenyewe. Na sasa tumemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu Doto Biteko anatuambia stori ya umeme inakwisha.